Nafikiri azma yao kubwa ilikuwa ni kujaribu ku add value kwenye kile ambacho kimekuwepo, kwa sababu hata wachezaji wengi walioondoka, nafikiri ukiachana na Khalid Aucho na Stephane Aziz Ki, the rest ni wachezaji ambao Lutengano vipi? Ni Omi. Ukiachana na Khalid Aucho na Aziz Ki, the rest ni wachezaji ambao hata wangeondoka hakuna mtu ambaye ange question. Sijui unanifahamu. Clatous Chota Chama hakuwa kwenye mpango wa kwanza wa Young Africans. Ukija kwa mchezaji mwingine kama Jonathan Ikangalombo, nafikiri alikuwa na bahati zaidi kuvaa jezi ya Yanga kama mchezaji. Ukirejea kundi kubwa ambalo limeondoka kwenye timu hiyo, si wale wachezaji ambao wanaweza kukuumiza kichwa, lakini waliokuja sasa kwamba wanaweza kaendeleza ama wakafanya zaidi ya kile kilichokuwepo. Nafikiri nafasi pekee ambayo inaweza isiache maswali mengi ni Aziz Ki, kwa sababu hata alivyoondoka Aziz Ki, Young Africans bado waliendelea kucheza kwenye rhythm yao ile ile. Leo una Maxi Mpia Nzengeli kwenye ile eneo na Pacome Zouzoua, wote hao wanaweza kucheza kama namba 10 per se, wote wanaweza kucheza wakitokea pembeni, lakini pia wamemwongeza Lasin, lakini pia kwenye eneo hilo Celestine Ecua pia anaweza kawa anaongeza nguvu. Hakuna mchezaji ambaye unaweza kumtabiria kwamba ni mwepesi kwenye eneo hilo kwa kiwango hicho. Lakini pia wamemwongeza Offen Chikola, mmoja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mzuri tu wa kutengeneza nafasi. Edmund John pia kwenye eneo hilo hilo bado anaweza katumika kwa kiwango bora tu. Nafikiri eneo pekee ambalo wanaweza kawa na question ni kwa Khalid Aucho. Mimi binafsi kama Upete, naomba nirudie hapa. Najua kuna watu leo wataandika kila aina ya comment na nipo tayari kuzisoma zote. Mimi binafsi kama Upete nafikiri uchezaji wa Yanga unahitaji sana defensive midfielder kuliko box to box midfielder. Na kama sio per se defensive midfielder, basi anapaswa kuwa holding mwenye nidhamu kubwa ya eneo lake. Narudia tena, Young Africans wanahitaji holding midfielder ama defensive midfielder per se kwenye eneo la chini kulingana tu na wachezaji waliokuwa nao kwenye maeneo mengine. Nitakupa scenario moja. Mimi ni mfuatiliaji mzuri sana wa ligi hizi za Afrika Kaskazini, hususan ligi ya Tunisia, Algeria, Misri na Morocco.
Ndio.
Lakini kwenye kutazama kwangu, Moussa Balla Conte namuona kama ni box to box midfielder kuliko defensive midfielder. Mwalimu anayo nafasi ya kumsaidia kusalia kwenye eneo lake. Changamoto ambayo wanaweza kaipitia Young Africans inawezekana ni the same na ile walioipitia wakati wanacheza na USM Alger kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Una viungo wanaobadilishana nafasi, kila mtu anakimbia, lakini kuna maeneo ambayo unahitaji sana mtu mmoja ambaye yeye muda wake mwingi anautumia kwa ajili ya kutazama speed ya opponent wao, lakini pia na uwezo wa kucommand safu ya ulinzi. Nilichokiona pia kwenye mechi ile ya kirafiki waliocheza dhidi ya Rayo ndio kile ambacho nakifahamu kwa Moussa Balla Conte. Anatembea kwenye eneo kubwa kutokea chini kwenda kusogea juu, na wakati wa kurudi inawezekana na spidi kuliko Khalid Aucho, lakini mara zote huwezi uka expect hivyo kwamba atakuwa kwenye ile right track, atakuwa na uwezo wa kutibua mashambulizi kwa ufanisi, kwa sababu mwanzo mwingi wa kukuta kiungo anacheza sana tackling ni matokeo ya kuchelewa kufanya tendo lake la kwanza kwa usahihi, ndio matokeo yake. Hata central defender ama mtu yeyote ukiona anacheza sana tackling, kuna asili ya kuchelewa kufanya yale mambo anayopaswa kuyafanya in a right way, kwa sababu tackling ni 50-50. Ukiipatia shujaa, ukiikosea umewaua wenzio. Sasa najaribu tu kuassume kama Moussa Balla Conte ataendelea kucheza ile box to box midfielder, kuna wakati ambao Young Africans watahitaji zaidi mtu ambaye anastiki chini kuliko mtu ambaye anakimbia kwenye eneo kubwa, kwa sababu namna ya kumtumia box to box maana yake ni wewe uwe una contain game kila wakati, lakini ukimtumia box to box chini alafu timu opponents wako wakaamua kushambulia kwa kutumia njia zile za kubreak ama kujibu mashambulizi counter attacks, wewe utakuwa kwenye riski kubwa ya kupoteza kuliko ya kupata, kwa sababu inahitaji Mtu ambaye discipline yake ama nidhamu yake ya eneo, usahihi wa kulilinda eneo, nidhamu ya eneo langu, kwamba mimi sasa Max kaenda juu, Pacome kaenda juu, sijui Offen Chikola kaenda, Mo Doumbia yupo juu, labda na wingi ya kushoto ya Celestine Ecua yupo juu. Sasa wenzangu hao wote wameenda juu, mimi namna gani ambavyo sibebwi, sichotwi na huu mchezo mzuri ambao tunaucheza, nikaenda kuongeza namba kule, alafu nikajikuta nimetelekeza safu ya ulinzi, kwa sababu I do expect Zimbwe pia atakuwa anashambulia muda mwingi upande wa kushoto, upande wa kulia pia Israel Patrick Mwenda anapenda kuoverlap. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unatengeneza mazingira mengi ya 2 against 2 ama 3 against 2, kitu ambacho nafikiri kitahitaji zaidi pia Djigui Diarra awe bora kwenye ile role yake ya kuskip. Vinginevyo kama Moussa Balla Conte akaendelea kucheza box to box, nina wasiwasi na utulivu wa Young Africans kwenye eneo la kiungo.
Sawa, hapo hapo.
Nachotaka kusema mimi nawaza tofauti na mawazo ya Upete, na ninaamini mwalimu ndo anabeba hatima ya mchezaji kwa maana ya kumpa majukumu na maelekezo acheze wapi, acheze vipi. Ukiangalia mchezaji anawezekana kabisa kwa mfano akawa ana tabia za kucheza kama box to box midfielder, lakini mwalimu ana uwezo wa kubadilisha roles, akamwambia nataka ucheze deep, ucheze kama kiungo wa mkabaji, na akampa instruction, maelekezo mengine kabisa kwamba nataka wewe mpira usizidi mara tatu kugusa, yaani receive, achia. Kwenye mpira kuna R's tatu, kuna receive, retain, release. Receive pokea, retain umiliki mpira, release uachie. Kwa mimi nataka ubaki na hizi basics tatu wewe kama kiungo wangu wa chini. Halafu ukishampa hizo instruction, unaona kuna upande inawezekana Yanga wakati huo wanashambulia kupitia upande wa kulia. Once I'm overlap beki wa kulia, kwa sababu Yanga inashambulia kulia, beki wa kushoto huwa hatakiwi kuoverlap.
Okay.
Yeye anatakiwa abaki kuitengeneza hapa shape na mabeki wa kati. Wakati huo huyu kiungo mkabaji ana uwezo wa kuswitch kwenda kurecover position ya namba 2 ambaye ameoverlap. Au ikitokea hao wote wamepanda juu, namba 2 na namba 3, imetokea nafasi ambayo klabu inalazimisha goli, namba 2 kapanda, namba 3 kapanda. Then huku nyuma umewa expose namba 4 na namba 5. Then unamhitaji kiungo wako holding arudi kuja kubaki hapa, wawe watu watatu. Kwa hivyo mwalimu, inawezekana mchezaji akawa na sifa za kucheza kama kiungo mshambuliaji, akacheza kama box to box, lakini mwalimu anaamua hatima yake. Bwana Balla Conte, ili ucheze, nataka ucheze deeper, nataka ucheze kwenye basics tatu tu, ureceive, retain mpira uwe kwenye maa yetu, then uachie uende kwa watu wengine ambao nitawapa jukumu la kuchezesha timu. Sasa nitakupa mfano. Kwa mchezaji mmoja maarufu sana zamani alicheza klabu ya Chelsea na timu ya taifa ya Nigeria akiwa kama nahodha, alikuwa anaitwa John Obi Mikel. Yule bwana akacheza mpaka timu ya vijana ya Nigeria kwenye michuano ya kombe la dunia akiwa kama namba 10. Lakini alipokwenda Chelsea wale wamembadilisha akarudi kucheza kama holding midfielder, na mpaka anaondoka kucheza Chelsea ana staff soka, John Obi Mikel dunia inamtambua kama miongoni mwa viungo bora kwa kutokea eneo la chini. Kwa hiyo swala la mchezaji kushift position hilo ni jambo ambalo huwa linatokea na ni jambo la kawaida. Na ndio maana unakuta kuna wachezaji huwa wakipewa baadhi ya majukumu na maelekezo akishindwa kuyatimiza, huwa walimu wanawadrop, wanaweka bench, hata kama lile ni eneo lake la kucheza. Nitakupa mfano. Stephane Aziz Ki alivyoingia Yanga alimkuta Faisal pale Shimoni namba 10. Aziz Ki mwanzoni ilikuwa inampa tabu ku adapt style ya kucheza Yanga, akawa muda mwingi anaanzia bench, anaanza Faisal Salum. Lakini alipokuja kuipata rhythm, kocha akamtumia Aziz Ki juu, akamdrop Faisal chini, akawa anacheza na Khalid Aucho. Mimi kwangu mchezaji kubadilishiwa majukumu huwa hili ni jambo la kawaida sana. Yaani wachezaji inawezekana akawa na sifa kabisa za kucheza kama kiungo ukamrudisha kucheza beki. Mfano wa mwisho nitakupa mfano wa Sergio Busquets. Guardiola alienda La Masia akamkuta Busquets anacheza kama beki wa kati. Alipomuona alikuwa yuko na msaidizi wake, wakati huo alikuwa ni Tito Vilanova. Tito akamwambia Guardiola, yani sijawahi kuona beki mbaya kama huyu wakati, hebu muone alivyokuwa slow, angalia anavyocheza. Guardiola akamwambia huyo ndo mimi ninayemtaka sasa. Akamtoa La Masia kama beki wakati, akamleta timu ya wakubwa wa Barcelona, timu ya kikosi cha kwanza. Busquets akaanza kuhudumu kama kiungo mkabaji, kama holding. So Wachezaji kubadilishwa nafasi huwa inategemea na mpira wa sasa unawataka wabadilishiwe nafasi iendane na majukumu wanayopewa na maelekezo, ile namba au nafasi unaichezaje, wakati gani timu ikiwa na mpira uwe wapi, wakati gani timu ikiwa haina mpira ufanye nini. Hivyo ni vitu ambavyo mimi naona huwa vina uwezo wa kubadilishika kwa wachezaji.
Bwana, wewe unazungumza vipi? Tuambie hapo YouTube, muda si mrefu tutapitia kile ambacho unakiandika hapo kwenye Bongo TZFM YouTube, na tupo live hapo. Kaweke comment kama vile wakina Vincent Venance na wengine wengi wameandika. Kuna mtu anaitwa Petiri fundi. Petiri.
Pacha wako nini?
Nikajua Petero, kumbe ni Petiri. Huyu ni Petiri, ni jina jingine kabisa.
Au kama watu wa jamhuri.
Linajitegemea.
Ni bado wao wako kwenye pre-season kwa sababu tangu wako pre-season, nakumbuka ule mchezo wa kirafiki dhidi ya Mashujaa, Mwalimu Miguel Gamondi anataka kutengeneza zaidi mashambulizi kupitia wachezaji wake wa pembeni, hasa mama fullback. Mechi ya jana alianza Andy Kofi Sirile kama fullback wa kulia, wakati fullback wa kushoto alikuwepo Nixon Kibabage, na katika eneo la ulinzi alikuwepo Anthony Trabi pamoja mabeki wa kati alikuwa Trabi pamoja na Kennedy Juma. Lakini Mohamed Damaro Kamara mara nyingi alikuwa anashuka chini na kuunda anaungana na wale walinzi wawili, wanakuwa na walinzi watatu, alafu mabeki wale wawili wa pembeni Andy Kofi pamoja na Kibabage wanaoperate sana mbele, na wao ndo ambao wanatumika zaidi kutengeneza nafasi. Ukiangalia Keyekeh pamoja na Morris Chuku ambao walikuwepo katika eneo pia la kiungo, wao mara nyingi hata wakipata mipira unaona wanacheza zaidi kwenye half space, alafu unamuona Andy Kofi Sirile amesogea pembeni, anapewa mpira ili atengeneze nafasi katikati. Na baadaye kipindi cha pili mwalimu pia alikuja akafanya mabadiliko, akaingia Gadiel Michael eneo la Kibabage, lakini pia Kevin Kijiri akatoka akaingia eneo la Andy Kofi Sirile. Bado timu ikawa inacheza vile vile. Kwangu mimi naona huu ni mfumo ambao mwalimu anataka ameuweka kwa wachezaji, na pengine ndio ukawa unatumika zaidi kama utakliki, ndio ukawa unatumika zaidi kwenye ligi kama wachezaji wake watauelewa, na pengine ataona utakuwa una msaada. Kwa jana jinsi ambavyo walikuwa wanacheza Daudi Mishamo, lakini kuna mchezaji mpya ametoka Zambia anaitwa Firi, ndio ambao walikuwa wanacheza zaidi kwenye eneo la ushambuliaji, lakini Mishamo naye nilikuwa namuona anashuka sana chini na Firi anabaki mbele kule peke yake. Kwa hiyo kuna namna eneo ambalo mwalimu anataka kulitumia zaidi ni katika eneo la pembeni, na bado naamini Singida wako kwenye pre-season kwa namna tu ambavyo walikuwa wanacheza. Baadaye alikuja kuingia Elvis Rupia, akaingia Mwaku yule striker kutoka Kongo ambaye alikuwepo na timu ya taifa ya Kongo CHAN pale Kenya, lakini bado utengenezaji wa nafasi wanategemea zaidi wachezaji wale wa pembeni. Kwangu mimi naiona ni bado Singida wako katika pre-season, na pengine mechi inayofuata tukaona wakawa wamebadilisha style yao ya uchezaji.
Kwa hiyo ni kama wana test tu mitambo, sio kwamba ndio picha halisi ya Singida kuja kwenye.
Ya, hicho ndio kitu ambacho mimi nimekiona zaidi.
Sawa bwana, tuna
Mfano wa kiuchumi lakini pia mpaka wa kiushindani ambazo ziko tofauti na Yanga na Simba kwa mfano na Azam. Mara nyingi huwa hazipati mashindano mazuri ambayo yanaweza kuwasaidia kuwajenga hususan kabla ya ligi kuanza. Na ndio maana huwa mara nyingi unaona ligi ikianza huwa zinaanza zikiwa dhoofu, na mara nyingi zikikutanaga na Yanga au Simba zinabagazwa goli nyingi, kwa sababu zinakuwa zimetoka zikiwa hazijapata kipimo chochote cha kuangalia namna gani wanaweza kutathmini ubora wa kikosi chao. Kwa mimi kuona timu zinapata fursa ya kucheza mashindano kama haya, alafu timu zenyewe nyingi za kwetu ni za madaraja ya kati. Kwa hiyo ni fursa adhimu wamepata kwa ajili ya kujipatia kipimo cha kujiangalia uwezo wao ukoje wa kushindana. Zile sio kama Yanga na Simba. Hayo ndio mashindano yao ya kimataifa, yani wapi watakutana na timu za nje ya Tanzania kama sio hapo. Kwa hiyo hicho ndio kipimo cha wao, wanajiona tuna nafasi ipi sisi ya kushindana. Wachezaji gani wako tayari, nani hayuko tayari. Unajua hata wanapokuwa pre-season walimu huwa wanakuwa frustrated, ni vile baadhi ya watu hawajui. Mnakwenda pre-season, mwalimu anajua kwenye kikosi ana majina makubwa yale kwenye timu yake.
Alafu huwezi amini kuna nyakati inatokea yale majina makubwa pre-season huwa hawaperform. Mwalimu anapagawa. Sasa unakuta mwalimu wa timu kubwa yeye anaweza akaitiwa mechi zake indoor akacheza mpaka akaipata shape ya timu. Ile hizi timu za madaraja ya kati hicho kitu huwa hawana. Kwa hiyo unakuta mwalimu anajaribia mambo kwenye mechi za ligi zinaendelea. Na ndio huwa tunaona makosa mengi ya hovyo tunaona yanatokea kwenye timu za madaraja ya kati. Tuko katikati ya ligi, unajiuliza hawa yani imekuwaje, lakini ukweli ni kwamba huwa hawajapata proper preparation kabla ya kuingia kwenye mashindano. Kwa hiyo mashindano kama haya huwa naona yanawasaidia klabu kama hizi ndogo kupata wakati wa kujifanyia tathmini. Mwalimu anajua okay, nilienda pre-season na matarajio ya wachezaji wangu fulani fulani ndio star players kwenye timu, lakini hawaja perform. Anakutana na surprise kutoka kwa mchezaji ambaye wala hakumwaza ndio ana perform. Na ndio maana sisi ukiona mataifa yaliyoendelea hizo mambo huwa zinatokea. Wanaenda pre-season wamesajiliwa wachezaji wenye majina makubwa, alafu ligi inaanza, mnashangaa mwalimu anaanza na mchezaji wa kawaida ambaye nyewe wala mlikuwa mfikiri. Lakini kwa sababu wakati wa maandalizi kama hivi mwalimu anagundua fulani hayuko tayari, mwili wake haujakubali kuingia kwenye competition, na wakati mwingine anamsaidia mwalimu pia kuona fitness level ya wachezaji wake ikoje. Unajua hakuna mechi ngumu kama za mwanzo wa ligi. Kila timu imetoka kwenye pre-season, kila timu inajaribu kitu kipya.
Au kila timu inataka kuonyesha kitu gani anacho.
Kwa hiyo huwa inakuwa ni ngumu sana kwa kila timu mwanzo wa ligi. Lakini mnapopata nafasi kama hizi za kucheza mwanzoni, inaanza kuwajengea mapema confidence. Mtafanya makosa, mtakuwa mnasahihisha, mnafanya makosa mnasahihisha, baadaye inakuja confidence. Mwalimu anakwambia bwana, hizi mechi tunatakiwa tushindane, lakini hatuna cha kupoteza. Kwa mimi nataka muonyeshe nilichowafundisha mazoezini, mna uwezo wa kukitekeleza. Mimi nataka muone hicho kwanza. Kwa wachezaji wanaingia taratibu, wanapata confidence kwamba mwalimu katuruhusu kukosea, lakini anachotaka yeye aone cha mazoezini kinafanyika kwenye uwanja wa mechi, kwa sababu kuna hiyo tofauti pia ipo. Kuna mchezaji anashine mazoezini, kwenye mechi hamna kitu. Kuna mchezaji hashine kwenye mazoezi, kwenye mechi anakupa kitu. Kwa hiyo mwalimu kwenye hizi mechi anapata fursa ya kujenga confidence kwenye timu, na mimi naamini kwa timu za madaraja ya kati haya ni mashindano muhimu sana kwao, wakiyachukulia serious yanaweza kwenda kuwasaidia. Na utaona tofauti ya timu ambayo inakuja kuanza ligi ikiwa na intensity ya juu tofauti na timu inayokuja ikiwa na intensity ya chini kwa sababu ya kupata hizi mechi.
Na hapo kwa kumalizia, kwa Singida Black Stars, unajua Singida walikuwa Arusha pre-season yao, na wakati wamepewa mwaliko wa kushiriki michuano ya Kagame, wakati viongozi wa Singida wanakwenda kumwambia Mwalimu Miguel Gamondi kwamba tumepata mwaliko, mwalimu alikubali kirahisi kwa sababu anajua kuna timu ngumu anakwenda kukutana nazo. Miongoni mwa mechi za kirafiki ambazo walicheza ilikuwa ni mechi ya Indo ya Singida na Mbuni ya Arusha. Waliifunga Mbuni bao 7-0. Kwa hiyo baada ya ushindi wa zile goli 7, mwalimu alikuwa anaona aina ya wapinzani ambao wanacheza nao katika pre-season sio wapinzani ambao wataweza kumpa kipimo cha sahihi ya yeye kupima ubora wa timu yake. Kwa hiyo ndio maana katika viongozi wanavyomwambia bwana tumepata mwaliko, mwalimu alikubali kwa sababu anajua kuna timu ngumu ambazo watakwenda kukutana nazo ambazo itakuwa ni kipimo cha kujua ubora na madhaifu ya timu yake kuelekea msimu ujao.
Sasa wakati hayo yakiendelea ya CECAFA,